Hello, nikukaribishe tena ikiwa ni siku ya 13 katika mfululizo wa masomo yetu ya mwezi mzima dhidi ya kupambana na umaskini. Somo la leo linasema usirizie mipango ya uovu. Katika haya maisha kuna wapambanaji wengi sana tena ambao wanatumia mbinu tofauti tofauti ili kufanikiwa. Miongoni mwao wapo ambao wameiridhia mipango ya mwovu na wanatumia njia zilizoanzishwa na mwovu ili kufanikiwa. Mfano, kuna wanaojipatia mali kwa udanganyifu, wizi, uporaji, uzinzi, uuaji, kutoa kafara na kumsujudia shetani mwenyewe, hivyo kutumika kama mawakala wa shetani. Hata hivyo sio salama, kwani mali hiyo haidumu. Ni mali inayoambatana na vifungo na mateso. Ni mali isiyoleta utulivu wala amani moyoni. Hakuna furaha kabisa. Hatupaswi kabisa kuzitumia njia za mwovu ili kuushinda huu umaskini. Badala yake tumepaswa kuzitumia njia za Mungu ambazo amezifunua kupitia neno lake Biblia. Siku moja shetani alimwendea Yesu kwa ushawishi na udanganyifu wa welevu ili amwangushe na kumfanya airidhie mipango yake. Lakini Yesu kwa kufahamu ila zake alimwambia jinsi ilivyoandikwa kwenye Biblia. Ilifikia hatua shetani akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Naye akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Hata hivyo Yesu akamwambia, nenda zako shetani, kwa sababu Mungu peke yake ndiye apaswaye kusujudiwa na kuabudiwa. Utaisoma hiyo katika Mathayo 4:8-10. Leo shetani kwa uelevu mkubwa yuko kazini akiwabembeleza na kuwadanganya wengi kwa fahari, mali na umaarufu ili wamsujudie. Basi usiilizie mipango ya uovu. Mizani ya hadaa ni chukizo kwa Bwana, bali vipimo vilivyo sawasawa humpendeza. Mithali 11 mstari wa kwanza. Hivyo kujipatia mali kwa wizi, dhuluma, udhalimu na udanganyifu hakumpendezi Bwana. Ni mipango tu ya mwovu. Na kwa sababu umewafanyia hivyo wengine, jiandae na wewe kufanyiwa hivyo kadri muda unavyosonga. Tena mwisho wa hayo ni kuangamia katika moto wa waovu aliyowekewa shetani na malaika zake. Shetani anawaongoza wengi katika ulevi na ulafi ili kuhakikisha wanakuwa maskini kama Biblia isemavyo, kwa maana mlevi na mlafi huingia umaskini na utepetevu humvika mtu nguo mbovu. Mithali 23:21. Hivyo tunapaswa kuipinga mipango hiyo ya shetani. Uvivu na kutokufanya kazi sio mipango ya Mungu. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wenye bidii hutajirisha. Ni Mithali 10 mstari wa 4. Hivyo kukaa kivivu bila kufanya kazi au kumwomba Mungu bila kutimiza sehemu yetu aliyotupatia ya kufanya kazi ni kinyume na mpango wa Mungu unaotutaka tufanye kazi na kuwa na bidii katika kazi. Leo shetani kupitia mawakala wake wa kibinadamu anafanya kazi kwa bidii ili watu wanapokuwa katika mapambano ya kuukabili umaskini waachane na mapenzi ya Mungu na badala yake wafuate mipango yake ambayo kuifuata na kuitii ni kumsujudia yeye mwenyewe. Kumbuka tunakuwa watumwa wa yule tuliyechagua kumtii. Ni Warumi 6:16. Mfano, anahamasisha ushirikina, matendo machafu, mienendo miovu na wote wanaokubaliana na hayo na hata kuwa mawakala wake amewapatia mali, utajiri, umaarufu, ukuu na fahari. Wengine amewaongoza na kuwaonyesha kuwa suluhisho liko kwa waganga, nao wanamwacha Mungu na kwenda huko. Ndiposa kwa ila zake hizo amewateka wengi, amewadanganya wengi na kuwaua wengi. Anakuja kama mwema, mtatuzi wa shida za wanadamu, na kigezo chake ni kusujudiwa. Hata hivyo sio salama hata kidogo. Hiyo ni hatari na ni njia ya upotevu. Ijapokuwa mtu atafurahia mafanikio, mali, furaha na raha hizo za kitambo, ila kwa kuiuza roho yake chini ya shetani, hatimaye ataangamia pamoja na shetani. Basi rafiki yangu, usilizie mipango miovu ya shetani wala mawakala wake. Akikwambia hamasisha ushoga, usagaji, ulawiti, uzinzi, uharibifu wa maadili na namna zote za uovu, wewe usikubali. Tumia njia halali za Mungu na kwa wakati wa Mungu utafanikiwa. Biblia inasema baraka ya Bwana utajirisha na wala hachanganyi huzuni nayo. Mithali 10:22. Hivyo fanya kazi, timiza wajibu wako huku ukingojea baraka ya Mungu ambayo itafika kwa wakati wa kufaa zaidi. Rafiki, kuwa makini katika mapambano haya. Soma neno la Mungu, litakuongoza kwenye njia sahihi na za ushindi katika mapambano haya. Tena hili neno la Mungu litakufungua macho na kukusaidia kuziona hila na udanganyifu wa shetani. Basi usilizie njia za shetani wala mipango yake, kwa maana mwisho wake ni upotevu tu.
Mungu akubariki, uwe na wakati mwema. Hii ni AWUUTV.